Mimi ninaitwa Krzysztof Buzalski, mimi ni balozi wa Poland hapa Tanzania na Poland ni katika Umoja wa Ulaya.
Mm. Mm.
Leo tulipata nafasi ya kuangalia sehemu ya mradi huu, sehemu ya madini hapa ya kampuni hiyo, na tumefurahi sana kupata nafasi ya kufanya hivyo hicho kwa sababu ilikuwa kitu cha kuvutia kuangalia kama tunaweza kuchukua madini kutoka soil hapa, na nilifikiri ni nafasi moja tu kwetu mabalozi ya Ulaya kuja hapa Mwanza na kuangalia mradi kama sawa.
Thank
Nia yao ni kuangalia maendeleo ya wananchi na kuangalia jinsi gani watu wanaofanya utafiti au wanaojenga migodi wanavyoshirikiana na wananchi waliowazunguka. Kwa hiyo kwa kutoka hapa kuangalia mgodi mkubwa unaotaka kuanzishwa, wanaenda Misungwi kuangalia uchimbaji mdogo mdogo. Kwa hiyo watalinganisha walichoona huku kwenye mambo ya uchimbaji mkubwa mkubwa na mdogo mdogo, ili kuangalia maeneo ambayo kwa baadaye wanaweza wakasaidia.
Mm.
Wanatafuta kwa Kiingereza wanaita gap analysis, wanatafuta gap iko wapi ambayo na wao wanaweza wakafit in katika kuendeleza sekta yetu ya madini.
Na nimeona umetembea nao, wewe kwa mtazamo wako umeona wamepokeaje hatua ambayo mnayo mpaka sasa hivi?
Unajua wao kutembelea huu mgodi kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba sisi mgodi wa mwisho kugunduliwa hapa nchini ilikuwa miaka 2008 2009 kati ya Buzwagi na Tulawaka. Kuanzia hapo hakuna mgodi wowote ambao umewahi kugundulika. Na huu mgodi umegundulika baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya madini nchini. Kwa hiyo huu mgodi utakuwa kielelezo. Wamekuja kuangalia mgodi huu kama kielelezo. Je, mabadiliko katika sekta ya madini yanaendana na uwekezaji wa kutoka nje? Kwa kweli leo wameridhika, wameona kampuni inayofanya hapa utafiti ni ya Australia, na Australia ni wababe kwenye mining kwa sababu wana miamba kama ya kwetu, kila kitu tunafanana. Kwa hiyo sisi tulipo hapa tunafurahi kwamba na wao wameona kwamba wawekezaji wapo na wanachapa kazi kama kawaida. Kwa hiyo reforms zilizofanywa na serikali sio mbaya, ni nzuri kwa sababu hawa
Kwa majina naitwa Asia Nyingaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo hii salama. Lakini kama nyinyi wenyewe mlivyosema na mlivyoona, leo tumepata ugeni mkubwa sana ambao unaongozwa na balozi wa kutoka Umoja wa Ulaya, European Union, ambayo yuko hapa Tanzania. Tuna mabalozi zaidi ya 10 ambao wamekuja kututembelea. Nyinyi wenyewe nafikiri mmeona hii sio mara nyingi inatokea. Walikuja katika mkoa wa Mwanza, lakini baadaye kuna wilaya chache ambazo walisite kwa ajili ya kwenda kuzitembelea, mojawapo ikiwa Sengerema. Na Sengerema waliamua kuja kwenye huu mgodi kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua huu mgodi pia ni una matumaini makubwa hata kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ni mradi mkubwa. Ukitoa GGM, huu ni mgodi wa pili ukitoa GGM uliopo Geita.
So please. Hello, I'm Jorge Moragas. I'm the ambassador of Spain